29 tu, hivyo uki approximate hapo utapata jumla ya magoli ambayo ameweza kushinda timu zote hizi mbili. Hata hivyo, mchezo uliopita dhidi ya Azam wa raundi ya kwanza NBC Premier League, Simba Sports Club iliweza kupata ushindi wa jumla ya magoli 2-0, goli ambazo kiujumla liliweza kuwapa alama tatu muhimu. Bao la kwanza lilifungwa na mshambuliaji kutoka Cameroon Christian Lionel Ateba Mbida. Watangazaji wa mpira mara nyingi huwa wanapenda kumuita Mblida, kwamba mchezaji fulani hivi ambaye ni machachari sana na ni hatari hasa akiwa anaona nyavu. Yeye muda wote anachowaza ni kushinda. Hivyo goli la kwanza lilifungwa na Lionel Ateba Mbida na katika dakika ya 15 na kupokea pasi kutoka kwa kiungo wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua, na bao la pili lilifungwa na Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye alifunga bao hilo dakika ya 46 47 kumradhi, na kuwafanya Simba Sports Club kuweza kupata ushindi wa magoli hayo mawili. Kwa mbali namuona Zimbwe Junior the Captain Fantastic akiwa anaweza kunyosha nyosha miguu kwa namna moja ama nyingine. Namuona pale Yusuf Kagoma naye akiwa anaweza kufanya warm up ya maana kabisa. Fabrice Luamba Ngoma mshindaji wa goli la pili katika game ya raundi ya kwanza, na yupo hapa akiwa na anachegeza chegeza kwa namna moja ama nyingine. Naye Elie Mpanzu yupo hapa naye akiwa anaweza kufanya mazoezi kwa namna moja ama nyingine. Kibu Dennis Mkandaji nisimsahau, naye pia yupo hapa akiwa anaweza kunyosha nyosha misuli ile kwa namna moja ama nyingine. Waomboa akawa watatu watatu, kila mtu amtafute wake. Jean Charles Ahoua yupo na mwenzie Kibu Dennis Prosper pale chini, hajapata watatu, hivyo bado mazoezi. Ladack Chasambi naye ambaye aliweza kutoa boko kwa namna moja ama nyingine, lakini akaja akafanya vizuri katika mchezo ambao ulipita kabla ya boko na kuweza kupata ushindi, na yeye miongoni mwa washindaji, na yeye alikuwemo, hivyo akafuta kile ambacho watu wengi pengine walikuwa wanaona ilikuwa ni vibaya mno, lakini Simba wanaonekana wapo vizuri zaidi. Kwa mbali kule pia makipa nisiwasahau, nao wapo na kocha wao makipa akiwa anaweza kufanya homework pia maana kabisa. Namuona Pimpin Musa Kamara, kipa namba 1 kwa sasa ambaye anaongoza kwa assist. Musa Pimpin Kamara naye akiwemo anatafuta zawadi hiyo ya kuwa kipa bora wa msimu wa mwaka 2024 2025. Musa Pimpin Kamara amecheza game 19 akiwa na clean sheet 15. Jumla ya dakika alizocheza ni dakika 1710, dakika ambazo zimefanya kuwa kipa namba 1 kwa sasa ambaye hajaruhusu magoli mengi katika lango lake. Sio yeye tu Pimpin Musa Kamara, namuona Ali Salim Katoro naye, huyu ni zao la Tanzania, zao la Simba, yuko hapa na akiwa anafanya warm up kwa za hapa na pale. Namuona Mwarabu pale Ayubu Lakredi naye akiwa anaweza kufanya warm up ya maana kabisa. Turudi hapa kwa masini huku kule tutoke kwa mkipa Fadlu Davids naye yupo hapa akiwa anaweza kuwa kochi vizuri kabisa wachezaji wake kuhakikisha kwamba kesho wanaenda kupata ushindi, na ile nadharia ambayo msemaji afisa habari wa Azam Zaka Zakazi alisema kwamba itakuwa ubaya sijui nini ule ubaya ubwilo anajua mwenyewe nini pale alimaanisha, ila alisema, nadhani ukiendelea kufuatilia TV yetu ya BMTV utaweza kupata maana halisi ya ubaya ubwela kwa namna gani yeye ameweza. Sasa nitataja media zote mtu yangu. Leo wewe hata ukitaja kwa mimi nimesema. Na mtazamaji wa BMTV, sasa unavyoona hapo uwanjani ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Wako nje ya mechi kwa.
Okay.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapo mbele yako hivi sasa mazoezi ya mwisho Simba Sports Club, mchezo wao kesho majira 1 kamili za usiku katika uwanja huu wa Stadio Benjamin Mkapa. Kama unavyozidi kuona picha kijani kabisa, maridhawa barabara kabisa, na wachezaji sasa hivi wapo katika yale mazoezi mepesi mepesi, kwa mbali namna Debora Fernandes akiwa anapashapasha misuli, Shomari Kapombe naye anapashapasha misuli, kocha naye hayupo mbali.